Akiniuliza kiama, nasemaje? Lazima tufikirie, lakini huwezi kufikiria kama la ilaha illallah haijakita. Umar bin Khattab radhiallahu anhu amekaa nje ya msikiti wa Mtume Muhammad, wanasikia kitu kinanuka, kitu kinanuka. Wanamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aende nyumbani kwake, wanaunguza, wanasikia kuna kitu kinaungua kama nyama hivi inaungua, wanamwangalia Mtume. Sasa Mtume ameshajua kwamba hawa wanataka nitoke hapa niende nyumbani nikaangalie kwamba inawezekana, manake msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huu, nyumba yake ni hiyo. Alikuwa akitoka hapa anaingia nyumbani kwake, akitoka hapa anaingia msikitini. Wale watakao kwenda wataona upande wa kushoto wa Masjid al-Haram, ndio nyumba yake iko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna kinachoungua nyumbani kwangu nyie. Huo unaoungua mnasikia harufu ni moyo wa Umar bin Khattab. Hiyo harufu mnaisikia inatoka kwenye moyo wa Umar bin Khattab, unachemka moyo wake, unachemka. Kakaa Umar bin Khattab siku moja anafikiria, mimi niliua Waislamu, kiama nitapitaje? Yaani hiyo pepo nitapita vipi? Samani, watu huwa hivyo, unakaa mahala unafikiria yule mwanamke nilimpa 50,000, gesti 10,000, hizi hela Mungu akiniuliza kiama nasemaje? Lazima tufikirie, lakini huwezi kufikiria kama la ilaha illallah haijakita. Kufikiria nilikwenda gesti kachukua chumba 10,000 nikamuhonga mwanamke 50,000. Hizi hela Mungu akiniuliza najibuje? Umar bin Khattab anafikiria, nilipokuwa kafiri hawa Waislamu ambao mimi iliwatendea shari, Mungu akiniuliza itakuwaje? Mpaka moyo unachemka namna hii, harufu inatoka. Hawa ndio watu wa la ilaha yani la ilaha imekita sidqan yaqini, yani mtu Umar bin Khattab alikufa hali ya kuwa rangi yake sio ya Uarabu pure, imebadilika. Amekaa siku moja, anapita mtoto anamwambia, ya Amira Muminina, huko unakula vinono tu hapo, alafu kuna watoto huko maskini wanakufa njaa, wewe unapiga msosi tu hapo. Umar bin Khattab anamfuata yule mtoto, mtoto anakimbia mpaka nyumbani kwao, anafika mtoto kaisha, anamhofu Omar. Jamani, kuna mtoto kanambia maneno, nimeona nisiache nije. Hivi kweli ni watoto, kuna watoto wanateseka? Omar bin Khattab anaambiwa ndio, kuna watoto wako huko na mayatima. Omar bin Khattab anaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nisamehe muda huu ambao nilikuwa sijajua hii haki, utanifanya nini mimi Omar bin Khattab? Kutana wewe unakuwa kwenye uongozi shekhe, kuna watu wana shida nchini, wana shida, lakini kiongozi unapita tu, alafu ni Muislamu. Subhanallah. Haya ni mambo ya kufikiri sana, ufikiri, tufikiri sana sana kabisa. Kwa hiyo hizi ni nguzo saba: kuwa ni elimu, Kuwa na yakini, uwe na kabuli, pokee maelekezo, lakini uyafanyie kazi sahihi. Tuwe ni wakweli, tuwe na ikhlasi na tuwe na mapenzi.